Karibu Tuzo Online.
Pacome leo bwana, mimi nakuhakikishia hii hapa, sipepesi macho wala sifanyi kitu gani. Pacome anafunga goli la kwanza. Asipofunga goli la kwanza anatoa assist ya goli la kwanza.
Pacome Zuchu.
Magoli kuanzia sasa hivi ni matatu. Yeye anasema kwamba yapo nje, hata ndani yapo.
Nyinyi mshachungulia.
Yaani nakwambia hivi, mimi nimetoka Sumbawanga usiku wa kuamkia leo, nimefika asubuhi, kwamba mimi nasema kwamba magoli ni matatu, yakizidi family life tushukuru Mwenyezi Mungu, ila goli ni tatu na Pacome anafunga goli la kwanza, asipofunga anatoa assist. Mimi Mfipa sijawahi kukosea, mzee wa mashuka. Dawa ya UTI, dawa ya kifua, dawa ya malaria.
Pacome. Pacome. Wewe unaenda tofauti na wenzako.
Ah, sizuzwa. Kiitikio ni Pacome Zouzoua, alafu vesi ndo jamaa alikuwa anaweka anachanganya hapo vesi.
Kumbe yuko mzee wa mashuka, hii ni verse.
Hili mix. Aujua katika verse kuna kwa na udambwi udambwi yule. Kwa wanaita bridge. Kwa hiyo unatia naweka kitu pale, kwa hiyo sasa inakuwa kama hata mtu akiangalia sema mbona kama sauti ni moja lakini mbona kama hapa ni sasa naimba, kumbe ndio hivyo ninavyokuwa. Kwa hiyo ila lakini cha msingi ni kitu kimoja tu kwamba leo tunawakaribisha wananchi wote kwa sababu hapa Tanzania ni wananchi. Ushaelewa? Wote walioko Tanzania ni wananchi. Tunawakaribisha wananchi wote.
Pamoja na yeye mwenyewe.
Yaani wananchi wote, na maana nikisema wananchi wote wote tuje kwa Mkapa. Mje mshuhudie Mwarabu anavyokufa.
Bwana, unaona alivyopendeza.
Lazima, yani lazima ujue hii ni kitaifa. Ujue unapotaka kwenda kitaifa lazima utii amri ya Ally Kamwe. Semaji la Yani utii, yani lazima utii serikali, yani kwamba ujue Ally Kamwe anapoongea kitu, yani unaona kama vile ujinga ujinga fulani, lakini dakika ya mwisho nakuja kwa ngoja nifanye tu, nitafanyaje sasa?
Lazima.
Ndo hawa. Yani katika msafara wa mamba na kenge wambo, kenge ndo hawa.
Bwana Kenge, umesikia?
Ah, nimesikia ni jambo zuri lakini lipo kwenye mpango mbaya. Nje ya uwanja Yanga wanaongoza 3. Tatizo ndani ya nje ya uwanja Yanga wameweza kuwapakaza watu bleach, wameweza sana. Swala la bleach, mimi kwa upande wangu kwanza naona Ally Kamwe ni mdogo kwenye tasnia ya usemaji. Au ukiangalia yeye wana Yanga anaenda nao kama watoto. Yaani anafanya vile anavyowaweza. Walianza kwa Aziz Ki, wakaja na Funguo, Max mpia Nzengeli. Hebu mzee kama huyu unaona mpaka utosi unadunda, bleach ilivyomuunguza. Ally Kamwe anawakosea sana wana Yanga. Hivi
Lakini mbona na wewe pia tunaona kichwani umevaa kitu?
Hili la ndugu yangu Shetani wa Yanga jana baada ya kumpaka bleach, baada ya kumpaka jana bleach tuliona tumnyoe, maana tukaona ameungua, yani ameungua mpaka ananuka ubongo. Kwa hiyo nikaona nimchukulie ndugu yangu naenda kumvalisha. Unaona tumemnyoa, tulimpaka bleach. Baada ya kumpaka bleach, baada ya kuungua zaidi tukaona kwamba hawezi kutoboa. Kwa hiyo tukampiga kiraka, tunamvalisha ili hapa. Kwa hiyo huu Ally Kamwe anaofanya ni utoto. Mpaka mzazi wake mwenyewe amekiri kwamba Ally Kamwe Yanga anawafanya kama watoto wake. Chochote ambacho kuna siku Yanga anaweza kaambiwa avue nguo wakati.
Haiwezekani. Ah bwana, mzee wa mashuka umemsikia?
Ujue kwamba kitu kimoja, sisi tunafata agizo la Ally Kamwe. Yaani atakachokisema sisi tupo tayari, ili mradi kwamba mfanyabiashara afanye nini? Afanye. Ujue Yanga inawatengeneza watu biashara. Ushaelewa kwamba tulitoka na Max Nzengeli mpaka nikaibuka kusema kwamba Max anafunga goli la kwanza na la mwisho, ambao kwamba na leo ndio inatokea hiyo. Tutaongea baadaye. Leo inatokea hivyo hivyo, yani kwamba Pacome anafunga goli la kwanza, asipofunga goli la kwanza anatoa assist.
Pacome.
Baada ya hapo tukaja kwenye vinjunga. Vinjunga tayari vikaenda, nikaibuka mshindi. Ushaelewa? Nikapiga kinjunga changu, nikala jezi mpya na 50,000 kwa Baraka Mpenja. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba sisi Na hapa kuna utaratibu wa kuja kupewa kiwanja, so muda wote naweza nikaambia bwana ushindi wako umetimia.
kiwanja.
Mimi yani sisi Yanga na Ally Kamwe ni peace and love, kwamba sisi tunafuata anachokisema. Akisema kwamba bwana leo tufanye hivi, ili mradi tu kwamba sisi tuna trend mchezaji anataka kwenda. Na siku zote ambao tunafanya kazi ya kumpromote mchezaji hatujawahi kukosea. Ushaelewa kwamba tunamfanya mchezaji ili ajione bora. Sisi hatufanyi mchezaji kuona kwamba ana rasta. Jana tunamwona mtu kanyolewa rasta asifanane na Kibu Denis, kwa sababu yule alikuwa anamfananisha na Kibu Denis, sasa hivi amemnyoa nywele.
Kumbe
Jobe alikuja na rasta, wakasema bwana sisi hatutaki rasta zaidi ya nani, tunataka nywele halisia unyoe kama ilivyo. Jana ukimuona Jobe usipo, yani kama hujamkalili, yani utafikiri kwamba William ndo kaenda pale kaenda kavaa jezi namba 2.
Kumbe wamepigwa mkwala.
Yani wamempiga mkwala, wakasema bwana nyoa usifanane na Kibu Denis. Hebu wewe ni mwandishi na umefuatilia mechi nyingi za Simba. Jobe ulikuwa unamuonaje? Alikuwa na nini kichwani?
Rastaman.
Jana umemwonaje?
Ana kaamua kupunguza.
Sio kwamba kaamua kupunguza, ujue, sikiza
Unajua kwa sababu gani?
Si kama nyinyi mlivyoweka bleach.
nikwambie. So, sasa hii bleach sisi tunaotoka muda, yani Pacome anaotoka muda. Yani kwamba Jaja amekuja na bleach na tunaamua kwenda na bleach. Hatujasema bwana umeweka bleach, toa hiyo bleach, sisi hatuitaki, hapana. Sisi tunaenda na mwenendo ambao mchezaji anao. Sasa wao wameona kwamba kwa nini afanane na Kibu Denis? Kwa bwana hataki mfano afanane na Kibu Denis. Kwa hiyo ndio maana kwamba ukitaka kufanya vizuri nyoa hizo rasta. Sasa kanyoa rasta na akili zote zimekufa jana, anajigonga gonga tu uwanjani. Unaambiwa akili ni nywele, ukinyoa tayari zake zote zimeisha.
Nyie mbona mmeunguza kama akili?
Kwani hujauona mpira wa mtani jana?
Jana. Yani jana kama unaambiwa kwamba chagua kati ya Mieleka au chagua kati ya nani ule mchezo gani wa Mama Kimbo ule na Simba, nachagua Mama Kimbo.
Anasema anachagua Makimbo kuliko mchezo wa Simba.
Unajua siku zote naungana na kauli za Manara. Unajua ninaposema Ally Kamwe mdogo, huyu mzee alishinda siku ya Aziz Ki Day. Naiweka hii video kwa nani, kwa faida ya watazamaji. Umemwona huyu ni mzee, huyu mzee ana watoto wanne. Huyu mzee sio kujizalilisha, kujizalilisha. Ally Kamwe ndio maana nasema siku zote ni mdogo. Jambo zuri limekaa kwenye mpango mbaya.
Lakini si wanasema mpira hata ukiwa na degree utaonekana kama la saba, sababu mpira unaunganisha. Sio kwa sababu mpira unaunganisha ndio maana kwa hivi.
Mpira unachezwa kwenye ubongo, miguu ni vitendea kazi kama gari kwenye matairi. Lazima mindset iwe safi ili kusudi mpira uweze kuucheza. Yanga kwenye mechi ya leo watu wengi sana naona wanaongea ongea. Tukija tukiongea kwenye mpira, Yanga mechi ya leo anatakiwa ashinde goli zaidi ya 3. Kwenye klabu bingwa nadhani hatua hii hapa kitu wanachoangalia ni head to head. Belouizdad ana alama 5, Yanga ana alama 5. Yanga mchezo wa kwanza kwa Belouizdad alipoteza kwa magoli 3. Kwa hiyo ili kusudi Yanga aende moja kwa moja, leo anatakiwa ashinde goli 3. Issue ya kwanza hiyo. Kwamba akishashinda goli 3, akiweka 4, Yanga anakuwa amefuzu moja kwa moja. Mechi ya mwisho Yanga anaenda kumaliza kwa National Ahly ambaye naye hana pointi nzuri sana. Ukiangalia pointi zake bado ni 9 nadhani kama sikosei. Yanga atakuwa na pointi 8 kama leo mchezo atashinda. Kushinda anaweza akashinda Yanga. Tatizo likawa kwenye kufuzu. Yanga ataonesha udogo wake, timu kubwa zitaendelea kuonesha ukubwa wake. Tumemwona mnyama jana, Simba Sport Club.
Anasema mpira wa jana mnyama mzee wa mashuka anasema bora uangalie Makimbo.
Bila Simba imara mpira wa Tanzania unaweza ukayumba. Unajua hawa wanaukosea sana mpira heshima wa kimataifa, ndio maana unaona kila wakienda wanafungwa. Wao ilikuwa ni mara ya kwanza kushiriki kwenye hatua za klabu bingwa, ndio maana unaona mechi ya kwanza tu wakala kamba 3. Baada ya kula kamba 3 tuliwakaribisha, walishawazoea hadharani, wanafunga goli 15.
Nyinyi ligi ya mabingwa mlikaribishwa kwa ngapi?
Sisi hatujafungwa ligi ya mabingwa.
Mnavyoanza 2018.
Sina kumbukumbu sana.
Kashasahau.
Sina kumbukumbu sana.
Kashasahau.
Okay, sawa sawa.
Akumbuki goli 5, azikumbuki goli 5.
Nakumbuka. Tulifungwa 5. Tulifungwa 5.
Tatu alijitahidi.
Kumbukumbu zimenijia.
Yaani mwandishi ngoja kwanza.
Unajua kumbukumbu zimenijia. Wakati ule tulifungwa 5, nakumbuka. Tulifungwa 5 na National Ahly, tulifungwa 5 na AS Vita, lakini tulifuzu. Si unanielewa? Tulifungwa 5 na Al Ahly, tulifungwa 5 na AS Vita, lakini tulifuzu. Tukaja hapa mechi ya mwisho tumecheza na Vita huyo huyo, tukaja tukamkaanga hapa kwenye chungu cha moto hichi, chungu cha Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unaweza ukafungwa 5-5, 6-6 lakini ukafuzu. Sasa Yanga kufuzu ni shida. Yanga kufuzu ndio tatizo. Kushinda wanaweza wakashinda. Tatizo likawa kwenye kwenda kwenye ile nchi ya ahadi. Yanga wakati wanaingia makundi huyo hajazaliwa.
Umesikia hayo?
Ujue bwana, nataka nikwambie kitu kimoja mwandishi. Ujue siku zote hawa wameona Yanga ameingia kwenye hatua ya makundi kwenye hii klabu bingwa. Kosa tayari wana kitete. Yaani wanasema kwamba tukifanya vibaya tu Yanga akifanya vizuri, yani tayari sisi tutaanza kuwa na tutaongea kweli. Yaani nasema na tutaongea kweli. Mechi leo sisi tunashinda. Sisi hizo hesabu anazozipiga sijui za ball end, sijui ball possession anazijua yeye. Sisi tunachotaka kwanza ni pointi 3. Tuwe na pointi 8. Sisi yule aliaye tunaenda kutusale tu na kwa na pointi 9 tayari tushaenda. Kwa hiyo sasa yeye kama anapiga hesabu za kusema kwamba sipo yule hata akishinda mechi ya mwisho ana pointi 8, sisi tutakuwa na pointi 9. Sasa hesabu za nini? Kwa hiyo ina maana kwamba kitu kimoja, yeye ndo aanze kujipigia hesabu kwamba aombe Wydad afungwe au aombe Wydad ya sare ndio yeye ajihakikishie kwamba kufuzu. Lakini sasa kufuzu kwa kuomba dua ni jambo kwamba ni kwa hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuambia jisaidie na mimi ndo nitakapokusaidia. Kwa hiyo ina maana sasa kama wewe unajilegeza, ni huyu hapa anachokiongea akijui. Kwanza umemuuliza swali kwamba mechi ya jana ni bora muangalie Mama Kimbo, lakini anajibu vitu vingine tofauti kwa sababu mpira aliuona, anajua kabisa kwamba sisi tumebolonga. Ushaelewa? Anajua kabisa kwamba kwanza mechi ya jana ASEC waliwaachia Simba washinde mechi, lakini wao wenyewe yani kwamba da kwa kweli yani Walisema shindeni mechi.
Kumbe ASEC waliwaachia.
Wewe angalia mechi walivyokuwa wanacheza. We kipindi cha kwanza on target 1-0. ASEC hajapiga on target hata hii. Lakini wale wamefika golini.
Kwa sio kwa kuzidiwa.
Sio kwa kuzidiwa, yani sema wale kwa sababu wanaona kwamba wao waisha fuzu, hakuna mtu akuja kuwapita. Sasa ya nini wateseke? Shinda basi upate pointi 8. Mama, ndo amemnyoa nywele.
Bwana basi tumalizie Pacome.
Yeah.
Zuzwa.
Nilikuwa nataka nisikie kitikio huku nyuma alafu ndo zeni hebu.
Wewe kivibwagizo Pacome.
Zuzwa.
Pacome.
Dawa ya malaria.
Pacome.
Dawa ya UTI.
Pacome.
Dawa ya typhoid.
Pacome.
Dawa ya Simba.
Shukrani.